I love you God for your mercies
Never fails me.
Forever and ever.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, from the award-winning gospel a cappella music group from Taifa Jirani 255, ladies and gentlemen, The Voice TZ, na kuletea mtu ambaye hajabobea kucheza saxophone pekee, amebobea pia kuimba kwa sauti ya tatu.
Woo!
Nazungumzia tena kwa Wakenya. Unajua Wakenya wamezoea kuita hizi sauti zao kwa kimombo. Ai, mzee.
Ndio.
Good morning.
Good morning.
Waambaje?
Niko poa, niko fit.
Wacha wajue.
Yeah.
Wewe ni nani?
Ndio. Kwa majina naitwa Francis Richard Lyatuu. Ni Mtanzania na ninaimba kwa kikundi kinaitwa The Voice Tanzania. Na ninaimba sauti ya tatu kwenye The Voice, lakini pia ni kama platform yangu katika chombo hiki kinachoitwa saxophone. Yeah.
Kutoka pale hivyo Tanzania, Anakuja sio kwa kutumia matuu, anatesa anga papa hapa on Art and Culture Monday hadi matuu. Huyu ni Francis Lyatuu.
Yes.
Na ni mtu ambaye amebobea pia kwa kuwafunza wengine kuimba huku.
Exactly.
Which came first to you, kuimba ama kupenda kusikiza ala?
Mimi kilichokuja kwanza ni kuimba. Nakumbuka kitu ambacho kilinifanya nijue kuimba ni nilimuonea wivu kaka yangu. Kaka yangu alikuwa anajua kuimba sana. Na nakumbuka wimbo wangu wa kwanza kuimba ilikuwa ni National Anthem ya Tanzania.
National Anthem ya
Tanzania. That was my first song kuimba kwa hisia, yani kusema kwamba naimba kwa serious. Na nakumbuka nilikuwa niko darasa la kwanza, I guess. So since then nikaanza kujinoa, nikaanza kuimba choir, nikaanza kujiingiza kwenye muziki, nikaanza kujifunza vyombo vya muziki, kinanda. Kama mimi naweza nikapiga kinanda, bass guitar, drums. Baadaye nikasema nijiongeze, nikaingia kwenye saxophone, baadaye nitajiongeza nitaenda kwenye violin. Kwa hiyo music is my passion. Kwa hiyo nilianzia hivyo.
Wajua sisi na nyinyi ni ndugu, watoka nitoke.
Yeah.
In fact mpaka Chan mmoja akitoka wale wengine tunawaambia watoke ndo tukue pamoja. Sisi ni wale ambao binamu, cousins, hata tukikwaruzana aje, sisi we never fight.
Yeah, exactly.
Sasa shida zetu saa zingine hufanana. Hapa Kenya utapata mahali hii ala inapatikana, isipokuwa ni saizi tumeanza kuleta mambo ya SDG na sustainability. Tunaingisha ala kama hii katika mashinani na maeneo ya mitaa ya mabanda. Kitambo hakukuwa hivyo.
Hakukuwa hivyo kweli.
Inasemekana ya kwamba mziki kama huu ni mziki wa watu wana pesa.
Wana pesa.
Wewe access yako imekuwaje ya kugrow kila wakati ukitaka kucheza kinanda unapata access na platform hadi saizi umebobea kwa saxophone?
Saxophone.
Hii journey imekuwaje?
Hii journey ilikuwa kwanza, nilianza kwanza kabisa na keyboard. Ya keyboard hapo ndo kinanda. Nilipoanza Kinanda ndo tunaita keyboard.
Kinanda.
Ndo nilianza hapo. Then ndo nikasema nijiongeze huku kwa sababu in Tanzania ilikuwa bado watu hawajaanza kuifahamu hii. Na nahisi hata East Africa, yani watu wengi sana hawajaipenda sana hii. Kwa hiyo nikasema
Si hawajaipenda, wanaona ni kama kitu hatufikii. Waona sungura na zabibu ziko pale juu. Sasa sema hiyo ni ya matajiri hiyo. Ukitaka kusikiza labda uende mahali kuna jazz, mahali kuna mambo kama hayo, masuala kama hayo. Sijui kama kwenyu mwasikiza jazz sana.
Yeah, jazz nasikiliza sana.
Sasa kwenyu wanasema pia ni vile vile ya kwamba hii ala haijatokea sana wakati ule ukianza kusoma.
Wakati ule. Kwa hiyo kama mpaka sasa hivi nina kama 2 years inakaribia and a half tangia nimeanza kujifunza hii chombo. Yeah, kwa hiyo through kujifunza nikiwa na post nashangaa tu watu wanakuja, maybe different hotels wanasema hey, say kuna dinner, napata opportunities. Labda mtu anasema nina harusi nataka kwenye first dance unipigie, ninakuwa nawapigia. Labda mtu anasema I say nataka umfanyie rafiki yangu birthday party, surprise, labda asubuhi anaamka unaenda kitandani unampigia hivi na ua like baby nimeweka hapa, nafanya hivyo. Kwa hiyo through posting na through kuendelea kufanya ile inaitwa consistency ya kupost and everything, kufanya mazoezi kwa watu wanakuwa wananiona. Yeah, go through there. Moto unaendelea Ya, hadi wa leo.
hadi wa leo. Francis Richard Lyatuu anaendelea kutupambia yeye pia ni kiungo, haimbagi peke yake sana sana, ni kiungo katika kikundi ambacho kinatamalaki ikifika ni mziki wa acapella ama mziki wa gospel na kujiimbia na sauti zao, si kutegemea ala sana sana. Amekuwa pale. Tuambie kuhusu vile ambavyo wewe unajipata na The Voice TZ, ya kwamba sasa mmeungana watu talented kama wewe, watu like minded, na mmeamua mkue mawe, kazi yenu ni kumwimbia Mungu.
Yeah, The Voice TZ ni a cappella group ambayo ina consist kufanya mziki kwa kutumia midomo, yani ile beat, bass, vinanda, guitar, usisikie kupitia midomo, yani the full music is through us. Yeah, ndo The Voice TZ. Na mimi ninaimba sauti ya tatu ambayo kwa kizungu tunaita tenor.
Tenor.
Tenor voice.
Nilikuwa nataka kuambia uguze ubeti wa kwanza wa wimbo wa taifa katika nchi jirani, nchi ya kwetu, nchi ya Samia. Sijui kama utaweza kufanya vile, alafu ukishamaliza ubeti huo tu kwa sauti yako, ubeti huo tu, director Boni upande ule mwingine atatuwekea mziki, alafu tuingie katika performance yako ya pili.
Sawa
kabisa.
Mungu ibariki Afrika, Wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake, ibariki
Kabisa.
Afrika, tubariki watoto wa Afrika.
Kabisa, napenda. As Boni anatuwekea kibao ambacho sasa tutaimba kama second performance. Ni vyema niwakumbushe dunia nzima, sio Wakenya pekee. Unajua Kenyatta University ndio best university in Kenya as ranked by World Times Higher Learning. Hiyo sio hapa nchini Kenya tu tutasema wanaionea. Walifanya vile 2024, saizi 2025 na 2026 bado KU imekuwa ranked above university. Meaning kama naongea siwaongeleshi wa Kenya pekee, naiongelesha dunia nzima. Niwaambia kwamba The Voice TZ ama Tanzania tayari wameingia Kenya na watakuwa wanakita kambi kutoka leo tarehe 25 hadi Novemba 10. Watakuwa na series of projects, na baadhi ya muziki ambao watakuchezea ni kama huu. Boni na Liatu, twendeni kazi.
My, oh my. Saa 2 na katika dakika 56 masaa ya Afrika Mashariki. Asubuhi ya leo, Stuck on You performing live. Tumepata na Francis wengi sana. But you are the only rich one nimepata mwenye anashika nyoyo za watu, mwenye bado anaitwa Lyatuu, all the way from The Voice TZ. Kwa mpigo tena zaidi. Nimefurahi. On this platform tumehost watu wengi sana and I've felt uplifted. Tumekuwa mpaka na band ya watu ambao hawaoni, Guza Band from Kenya Society for the Blind. Tumekuwa na watu wanacheza traditional instruments like orutu. And today, bro, unawasha from Tanzania to Kenya. Na inasemekana ya kwamba mko hapa up to 10th.
Yeah, 10th November.
Let's talk about music and social impact. You do a lot of music mentorship, you do a lot of training others and vocal training, vocal arrangement. Tell us about hizi vitu ambazo unafanya through AVA.
Yeah, actually, in Tanzania kama utakuwa mnafuatilia hasa hasa kwenye gospel industry, wamekuwa wakifanya a lot of live recordings hizi, labda wanafanya performances watu wengi, lights, live recordings, watu wanakuwa wanaimba. Kwa hiyo nimeshafanya na watu karibia watatu au wanne katika kuarrange vocals, yani ile kwamba sauti ya kwanza iende hivi, sauti ya pili iende hivi, sauti ya tatu iende hivi, huku ikiwa ina collide pamoja na instruments, labda kama ni kinanda, labda kodi hii, chord, yani vinanda ni kodi hii ikipiga iendene sambamba. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya hiyo kazi na nikatengeneza jina la hiyo organization inaitwa AVA.
AVA.
Ambayo ni manake Advanced Vocal Arrangement. Ehe, ambayo ndo nimekuwa nikifanya nayo, nikifanya arrangements hata pia kwenye makanisa maybe, au labda ikitokea labda kuna certain organization au labda kuna watu wanataka kuimba kwaya, labda wametengeneza wimbo, wanataka kuiperform labda mbele ya labda mgeni rasmi au la, mimi naweza nikaitwa nikaandaa sauti ya kwanza wataimba hivi, sauti ya pili hivi, sauti ya tatu hivi, hata pia kucompose. Ya, nafanya hivyo.
Nataka tuzungumzie ziara yenyu ya Afrika yote, na nataka tuanze hii ziara katika taifa la Afrika Kusini, mahali ambako kutakuwa na Seventh Day Adventist Convention, Music Convention. Tuongee kuhusu nyinyi kujikita katika kuimba huku kwenu na kufika pale. Lengo lenyu ni lipi? Ni message gani hii mnataka kupeleka Afrika yote? Kwa sababu nasikia mkitoka pale mko na other projects zinawapeleka hadi mataifa kama Zambia.
Mataifa mengine.
Tuongee kuhusu huyu.
Yeah, actually kama mwanzoni ulikuwepo, mimi ninaimba kwenye group inaitwa The Voice TZ. Ehe, The Voice Tanzania, ambao mimi ninaimba sauti ya tatu ambayo inaitwa tena. Kuna sauti ya kwanza soprano, sauti ya pili baritone, sauti ya tatu mimi tena, na kuna bass na kuna beatboxer ambayo inatengeneza yeah, pucha, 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 hiyo, yeah, yupo naye, yeah.
Beatboxer ile
Kwa hiyo tunatengeneza that crew. Kwa hiyo tuliweza kupata mwaliko wa kuja Kenya. Yeah, na katika huu mwaliko wote tukasema tutakuwa tunapita kwenye tunapita different areas kwa ajili ya watu kutufahamu na kujua huu mziki wa acapella upoje, kwa sababu ni mziki ambao bado haujajulikana sana. Yeah, kwa hiyo tukitoka Kenya tumepata mwaliko wa kuelekea South Africa. Ya, ambayo itakuwa ni event itafanyika tarehe 15 Novemba. Itakuwa inaitwa Adventist Music Convention. Ya, itafanyika pale Kenya tarehe 10 na, I mean South Africa tarehe 15. Tukitoka pale tumealikwa tena kuelekea Zimbabwe. Zimbabwe pia kuna event fulani ambayo imeandaliwa, tumealikwa kwa tutaelekea. Tukitoka Zimbabwe tutanyoosha mpaka Zambia. Zambia pia kuna event tumealikwa, kwa tutaenda kuperform. After there tutarudi Johannesburg kuelekea Uganda.
Mnanyoosha hizi safari.
Tunarudi Johannesburg kwa ajili ya hiyo ticket ya, kwa sababu tunachukua flight and return, go and return.
Na
Kwa hiyo tunarudi Uganda. Tukitoka Uganda tutanyoosha Rwanda, pia kuna event tumealikwa. Yeah. After there we'll be heading back to Tanzania. Kama ikitokea nyingine tukaenda USA mkatualika.
Kabisa hapo kwa kualika nataka tuzungumzie. Kwa sababu Ushaongea kuhusu huu weledi wenyu na hizi baraka, you do share them even with state functions, corporate functions, any other function yenye iko na inahitaji mziki mtamu.
Yeah. Yes. Yeah.
Ndo watu wapate Voice KE. Tunazungumzia sio watu ambao wako Arusha au Dodoma.
Dodoma, watu wa Kenya.
Tunazungumzia watu ambao wako Nairobi Kenya, watu ambao wako Kigali Rwanda, watu wako Johannesburg, watu wako Zimbabwe, wakitaka kuwapata na wangetaka katika function yao The Voice TZ, ama vile vile wengine wangetaka kupata the rich Lyatuu aje perform.
Yes, Lyatuu.
Mnapatikanaje?
Actually tunapatikana in all social medias, YouTube, Facebook, TikTok, WhatsApp, I mean hata WhatsApp pia tunapatikana kote, social media zote tunapatikana. Kwa The Voice, ukiandika Instagram The Voice TZ unatupata, The Voice TZ Instagram. Ukiandika Facebook the same name The Voice TZ. Ukiandika YouTube The Voice TZ hiyo hiyo. Ukiandika TikTok The Voice TZ unatupata. Kwa hiyo if you just message us hata kwenye Instagram au ukimessage kwenye TikTok, anyway ambao unaweza ka message, unatupata kabisa kwa sababu tuko online all the time.
Kabisa.
Yeah, na kwa mimi pia as a saxophonist unaweza ukanipata in Instagram na I'm going by the name Francie Richie FZ Riches. Yeah, Instagram.
Ule nilisema ule mwenye ni rich.
Yeah, Riches.
Ukipenda any other Franci.
Yeah.
Huyo si yule Lyatuu.
Mimi ndo the rich one.
Kabisa.
Yeah.
Kama kuna kitu ambacho kimenibamba zaidi ni vile the world is now a global village.
Yeah.
Kitambo ilikuwa utaandika barua kabla ya barua ipatikane, wataifungililia kwa wale ndege afike kwako.
Ndege, njiwa.
Toka hapo hivyo inakuwa kama hapa kwetu Kenya tutakutana watu wa hii jamii na hii jamii, tuko karibu tu, tutasikizana. Lakini saizi unaongelelea as simple as kuchukua digital phone, kuingia Instagram, ku DM na wanafika.
Kutafuta, exactly. Wanafika kabisa.
Wewe umesikia, hawa sio watu ambao wako na kuchoka kama kwa kupanda ndege, ni watu ambao wamezoea flight ya kwenda na ya kurudi. Na kama hauamini basi wakishatoka Kenya tarehe 10, kwa sababu wako hapa Kenya kutoka tarehe 25 Oktoba hadi tarehe 10 Novemba, tarehe 15 wanaingia South Africa.
South Africa, Zimbabwe, Zambia,
Wakitoka hapo Zimbabwe, wakitoka hapo Zambia, wakitoka Zambia Kigali Rwanda, wakitoka hapo Johannesburg tena wafunge begi zao zote waingie Uganda.
Rwanda, Uganda.
Kwa hivyo wakitaka turudi, mkataka turudi Kenya, sisi ndio tunasema tu tunaingia tuna DM.
Kabisa, mnatualika. Kabisa.
Sasa kuna challenge tunakuaga nayo hapa. Nasema hivi kwa sababu nataka nifunge.
Ndio.
Na nikifunga wewe ndo naacha.
Ndio.
Kwa sababu mafans wamefurahi sana.
Ndio.
Na baadhi yao mafans naongelea, mmoja anaitwa Dominic Kaigori. Dominic Kaigori anatutazama akiwa Maryland, United States of America.
Ndio.
Anasema baada ya Chelsea kuwa hali yao siku hizi ni kupigwa mangumi pu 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 pu. Muziki kama huu unamsaidia sana kuuplift roho na vile vile kupunguza kama kuna stress.
Anapoa, kuuplift, Stress,
Wajua pia Boni Odhiambo saidi ile ingine pia yeye ni mwana Chelsea.
kabisa. Yes.
Sasa ndo tumalizie pale hivyo, ni kuache wewe ukiimba ama ukipiga performance zingine mbili za kutufurahisha.
Ndio.
Tunakuaga na segment inaitwa Lines za Kikwetu. Ni kama fumbo mfumbulie mjinga, ni vile hili fumbo utufumbulii sisi kama wajinga. Unatufumbulia ndio tu tuerevuke, tufurahie culture ya kwenyu. Huwa tunapeana wisdom in our own mother tongue.
Yeah.
For example, kama ni wimbo ama line unaweza imba ya kwenyu, alafu tuambie hiyo line ina translate aje. Kama ni methali unaweza kutupea ya kwenyu, alafu unatuambia ina translate aje kwa Kiswahili.
Okay.
Inaitwa Lines za Kikwetu.
Za Kikwetu.
Alafu ukishamaliza lines za Kikwetu yako, utapeana parting shot. Utanirejeshia mimi nimwambie huyu vile ambavyo nitakuwa nikifanya wewe ukimaliza kuimba, alafu show itakuwa ni yako.
Okay.
Wakati utamaliza kuimba utawaambia umekwenda breki, watarejea na Ojwang Mariam, si ndio?
Watarejea. Ndio.
Haya, kwanza tuanze na lines za Kikwetu. Jamani mpenzi mtazamaji, lines za Kikwetu leo inatoka sio hapa nchini Kenya, wale ambao ni wa jamii ya Kikuyu, haitoki kwa Waluo, haitoki kwa Waluhya, moja kwa moja hadi 255 Tanzania. Lyatuu.
Ndio. Sasa hapo ninaimba au natoa methali huu au
Utatupatia, uta choose, it is Monday, uta choose kama utaimba line moja, utuambie vile inamaanisha, ama utatupea tu methali, ama anything you ever heard in your own mother tongue, ukasikia he, huu ni ujumbe naweza wapa watu wa Kenya, alafu uta translate.
Methali. Okay. Okay. Mimi nitatoa nahau moja ambayo ndio imekuja kichwani kwa haraka kwa sababu hapo
Nimependa kula pause, anatoa nahau.
Nahau.
Mashallah.
Yeah, inasema Ashakum si matusi. Na hiyo inamaanisha kama mtu labda anataka kuongea kitu ambacho kinaweza kikamkwaza mtu. Ya, labda inasema ashakum si matusi, maana yake ni niwie radhi kwa haya nitakayozungumza.
Niwie radhi.
Ya, niwie radhi. Yani,
Wacha tuweke example. Kama wewe ni fan wa Chelsea na umesikia leo nimekukuaruza, nakwambia tu niwie radhi kwa sababu ashakum Si matusi.
si matusi.
Jameni, nenda zangu kukutayarishia mwandishi wa kitabu anakwenda kwa jina Reagan Otieno Odongo, na vile vile naenda kukuandalia mwanasaikolojia na kijana kama sisi, rafiki kutoka Nakujali Project, anaitwa Griffin. Lakini naiacha hii show chini ya mikono ya The Rich Francis Liatu. Ukiingia IG unaweka Franci Riches TZ.
Riches. Yeah.
Kwa mpigo tena zaidi.
Yeah.
Boni na Liatu, tendeni kazi.
All right, go.